Zoa is the way to go.
Naitwa Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products Limited. Natamani leo mteja wangu ufahamu sabuni ambazo zinatengenezwa na kampuni yetu ya Grace Products Limited. Tunazo aina tatu ya sabuni za kuogea kama unavyoziona hapa. Hatuna sabuni nyingine zaidi ya hizi. Tunayo Zoa Zoa Aloe Vera Soap, tunayo Grace Zoa Zoa Manjano Soap, tunayo pia Grace Zoa Zoa Honey Soap. Na sabuni hii ukitaka kuifahamu maandishi yake, kwanza hii logo ya Grace ni logo ambayo imetuna, na maandishi haya yaliyoandikwa Zoa Zoa yametuna, na hapa palipoandikwa soap napo maandishi yake yanakuwa yamevimba, na hapa palipoandikwa Zoa Zoa maandishi yake pia yanakuwa yamevimba. Kwa hiyo sabuni zote ukishika hivi utaona haya maandishi yametuna. Ukikuta sabuni ambayo maandishi yake haya hayajatuna, nataka nikwambie hiyo sio sabuni iliyotengenezwa na kampuni ya Grace Products. Ukiona sabuni umeletewa tofauti na aina hizi tatu, chukua tahadhari, hizo zitakuwa sio sabuni ambazo zimetengenezwa na kampuni yetu ya Grace Products.
Zoa is the way to go.
Ni matumaini yangu kwamba mzima buheri wa afya kabisa, na hiki ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kama ilivyo kawaida, tukikutana hapa basi tutazungumzia masuala mbalimbali ya urembo, tanashati na mambo mengine ambayo wewe ukiyafanya basi muonekano wako utakuwa mzuri kabisa. Karibu sana tuwe sote ili uweze kufahamu kuna nini ambacho tunakizungumzia siku hii ya leo. Jina langu ni James William na kama ilivyo kawaida nipo na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Grace Products, Daktari Elizabeth Kilili. Leo tutakwenda kuzungumzia mambo kadha kadha, lakini kubwa zaidi tutajikita zaidi kwa kauli ambayo ama hotuba iliyotolewa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwenye wiki ya maadhimisho ya vijana kule Chato mkoani Geita. Alikuwepo kule, yeye alizungumzia kitu kimoja tu kwamba ili tufikie Tanzania viwanda na ujasiriamali wetu uwe na tija, basi lazima tuvipende vya kwetu. Kampuni ya Grace Products yenyewe ni wazalishaji wa bidhaa za asili kutoka hapa nchini Tanzania. Hivyo nikaona ni vizuri kabisa kuja kuzungumza na mkurugenzi mtendaji, hii kauli yeye anaitafsiri vipi na mambo mengine yote ambayo tutapita humo, lakini yapo mengine ambayo tutakwenda kuzungumza. Karibu sana. Naam, mkurugenzi, habari za leo?
Njema,
Hongera, naona kama kawaida yako.
kawaida yangu. Yeah.
Sio swala kuuliza.
Au unaanzaje kuuliza?
Yaani samaki huwezi kumwambia umewezaje kuogelea, kwa sababu ni kawaida yake.
Nashukuru sana.
Sawa, mkurugenzi, kuna Oktoba 14 mwaka huu ilikuwa kumbukizi ya miaka 22 ya hayati Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na maadhimisho haya ama kumbukizi hii ilifanyika kule Chato mkoani Geita, lakini kulikuwa na kilele cha mbio za mwenge maalum wa uhuru. Kilele chake kilifanyika kule. Mbali na hilo, kulikuwa na wiki ya vijana ilifanyika kule Chato. Lakini katika wiki hii ya vijana tumemsikia Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi akizungumza na wale vijana wajasiriamali, maana kuwa na wajasiriamali pale rais alikuwa anazungumza nao, na mambo aliyozungumza, miongoni mwa mambo hayo pia aliwaambia ili tuweze kufikia Tanzania viwanda, miongoni mwa vitu ambavyo vya kuvifanya ni pamoja na kupenda bidhaa zetu tunazozalisha ndani. Wewe ni mzalishaji wa bidhaa hizi za asili hapa nchini Tanzania. Kauli hii ya Mheshimiwa Rais Mwinyi.
Napenda niwakumbushe Watanzania wenzangu kwamba ili tufanikiwe na jitihada zetu za kukuza ujasiriamali na ujenzi wa viwanda, lazima tuache utamaduni wa kupenda kutumia bidhaa za nje kwa vile tunaweza kutengeneza sisi wenyewe.
Binafsi nilisikiliza na nilifurahi usiguse. Sidhani katika watu ambao walifurahi Tanzania Kama kuna mtu ambaye alifurahi kama mimi, sidhani, kwa sababu hichi ni kitu James huwa nilikuwa nakiongea sana, sio nilikuwa nakiongea mpaka kesho nitaendelea kukiongea.
Ya, nakumbuka, yes.
Na ndio maana kuna kipindi fulani nilikuwa nataka kuanzisha kitu fulani ambacho kinaitwa Nyumbani Kwanza.
Nyumbani kwanza, yes.
Lakini ni kweli kasumba ipo kubwa sana ya Watanzania. Mimi niseme zaidi hasa Watanzania kutokupenda vya kwao. Ni kweli ipo. Lakini mimi nikasema nitakuwa mfano mmojawapo wa kuhakikisha naanza kukipenda cha kwetu. Kwa nini linipelekea kusema niwe mmojawapo katika kuhakikisha watu wanapenda vya nyumbani? Ukinitizama mimi katika maisha yangu niliyopitia na historia yangu, nafikiri unaifahamu vizuri sana. Nimepita kwenye changamoto kubwa sana za kujitakia niseme, au hazikuwa za kujitakia kwa sababu tu ya elimu ambayo nilichelewa kuipata. Kwa hiyo niliweza kufanya vitu au kutumia vitu ambavyo sikuwa na elimu navyo, kwa sababu lengo na mazumuni mimi nilichokuwa nataka ni kung'aa, kupendeza, kuonekana na ngozi nzuri, kuwa mweupe, kuwa na nywele za ukweli.
Okay.
Yaani tukaacha mila yetu ya tamaduni yetu ya Kitanzania, tukaanza kutaka kuwa na tamaduni za watu wenye rangi nyeupe. Na matokeo yake yalikuwa mabaya sana sana sana, kiasi ambacho endapo elimu hii ningekuwa nimeipata kabla, sidhani kama ningefikia hapa nilipo. Na ndio maana nikaanzisha sera maalum au kipindi maalum cha Grace na Asili Yangu, kuhakikisha kila mmoja kwa gharama zangu mimi.
Okay.
Yaani usifikiri kwamba kipindi hiki nakifanya labda napata sapoti labda kutoka sehemu mbalimbali, labda kuna watu wananichangia ili hichi kipindi kiweze kuendelea, na wala hujawahi kuona hata siku moja mimi naomba hela kwamba kama umependa kipindi basi changia, wala hakuna mtu anaye sponsor hichi kipindi.
Yeah.
Nafikiri unaona, kwa sababu angekuwepo ungekuwa unaona pale tunaweka, lakini najiweka sponsor ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo najaribu kuwafundisha watu kwa vitendo, na katika vitendo hivyo najitumia mimi mwenyewe mfano. Utafiti najifanyia mimi mwenyewe. Sidhani kama wewe umeshaona kwamba natumia mfano fulani au hata kwenye vipodozi vyangu labda nimeweka picha ya mtu fulani kang'aa, kapendeza, yuko hivi. Sidhani kama umeona. Na kama nimeweka basi kwenye zoa zoa ya meno.
Yeah.
Na katika ile picha niliyoweka ni ya kwangu mimi na mtoto wangu.
Ya, kwenye hiyo utafiti kwamba unaanza kufanya utafiti mwenyewe alafu baadaye matokeo ya utafiti sasa unaweka hadharani. Nakumbuka kuna kipindi tulizungumza hilo mkurugenzi, hata katika utafiti sasa hivi unaofanya kuhusiana na nywele zako.
Huko tutafika.
Huko tutakwenda kuzungumzia huko. Yeah.
Hata picha ile ya mtoto kwenye zoa zoa ya meno ya watoto, ile ni picha ya mtoto wangu pia, mtoto wa mdogo wangu, lakini ndio unaona tena yuko kama shombe shombe. Sasa mdogo wangu mimi ni shombe shombe, mama yangu na mama yake yule ni tumbo moja, ila aliolewa na mtaifa mwingine. Kwa hiyo sikutaka kutumia picha zingine za aina zozote. Hii yote ni katika kutaka kuwafundisha watu kwamba nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo vipodozi vile ambavyo mimi nilivitumia vikaniumiza sana. Nikasema kwa gharama yoyote nitahakikisha natengeneza kipodozi cha hapa nyumbani ambacho kimetengenezwa na Mtanzania, ambaye Mtanzania mwenyewe ndio mimi, niliyotokea katika mkoa ule pale wa Tabora. Sijachanganya hapo na ushombe wowote, ni Mwafrika kabisa, wazazi wangu walikuwa ni Waafrika kabisa. Kwa hiyo nikajitengeneza mimi ngozi yangu baada ya kujaribu. Sawa. Nikatengeneza hivi vipodozi, nikajifanyia utafiti mimi mwenyewe. Japo nilikutana na changamoto nyingi ambazo changamoto hizo Ndio zilinifanya mimi niweze kufanya vizuri zaidi. Kwa sababu usitegemee kwamba kitu utakianzisha eti kitaenda hivi smooth. Hakuna. Yaani kikienda hivi ujue uko mbele lazima hicho kipodozi kinaweza kuwa kituko. Kwa hiyo nilivyoona vipodozi vimeweza kuwa vizuri, nikasema hivi, sitaagiza kifungashio kutoka nje. Nitatumia vya hapa hapa nyumbani. Kwa sababu si nimesema nyumbani kwanza bwana. Sina vipodozi tumetengeneza vya nyumbani. Sasa mimi kwa nini nikatengeneze ajira nje? Si nitengeneze hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo nikasema hata vifungashio, iwe lebo, vikopo, hata vikiwa vibaya, lakini nitatumia cha nyumbani. Na ndio maana unaona leo watu wengi sana wana complain sana kuhusiana na vifungashio ambavyo ninaweka hizi bidhaa. Mimi siwasikilizi wao. Maadamu ukitumia kile kipodozi sikinafanya kile kinachotakiwa, kwani wewe kifungashio kikiwa kizuri wewe kinakusaidia nini? Labda nikuulize. Mimi siuzi uzuri wa kifungashio. Mimi nauza uzuri wa kile kitu ambacho nimekitengeneza, ambacho nakwenda kukipaka kwenye ngozi yako. Naweza ndio kweli nikaleta kifungashio kizuri, sawa, kikaonekana kwa muonekano, lakini ingawa ni kweli kwamba muonekano nao ni una mata, sawa, lakini kilichoko ndani kikawa ndio kama kile kilichonifanya mimi nyonyoa nywele huko, haribu ngozi yangu, mwisho wa siku yakaja makansa. Sasa kipi bora, kifungashio hichi cha nyumbani au niagize cha nje? Kwa hiyo nikatengeneza mkakati huo kwamba lebo nitanunua, nitatengeneza za hapa hapa, kwa sababu vipo viwanda ambavyo vinatengeneza box, vipo viwanda ambavyo vinatengeneza box nzuri tu. Vifungashio ni kweli sio vizuri kivile, ni kweli ukikitizama hakina mvuto vile sana, lakini cha ndani kiko vizuri sana.
Okay.
Sijui kama unanielewa. Na nilijaribu pia kweli hata kuzungumza nao hawa ambao wanatengeneza vifungashio, nikamwambia lakini tujitahidi basi tengeneza hata vifungashio vizuri kama vya wenzetu ambavyo vinatoka nje. Jibu alilonipa, tunaomba uendelee tu kupiga kelele, serikali isikie kwamba watuondolee basi hata kodi, kwa sababu tunasema hii Tanzania ya viwanda
Nyumbani kwanza, Tanzania viwanda.
na uzalendo usiwepo hapa hapa nyumbani. Ndio maana unakuta kifungashio cha hapa Tanzania kinauzwa ghali kuliko kifungashio ambacho utakinunua nje. Kodi inabana, kodi inabana. Kwa hiyo nimshukuru sana Rais wa Zanzibar kwa ile aliloliona na kusema kwamba tuwe wazalendo, watu kupenda vya nyumbani. Lakini natamani kama kipindi hiki anakisikia sasa hivi, namuomba kama mjasiriamali wa hapa nyumbani aangalie kwa swala hili la vifungashio, tuangalie namna wa kodi ambayo watakayoiweka ili kifungashio tuweze kukipata kwa bei nzuri na bidhaa pia ziweze kuwa chini kidogo, lakini pia watu pia waweze sasa kununua vifungashio vya hapa hapa nyumbani kuliko kununua vifungashio nje, kwa sababu unapokimbilia kununua kifungashio kizuri nje, labda nikwambie leo mtu ataanza kuleta hapa kontena moja, si ndio? Kesho ataanza kuleta mawili, mtondogo ataleta matano, ataanza 10, ataanza 20, ataanza 100. Kumbuka kwamba hii ajira hatuiwekezi nyumbani, tunaiwekeza kwenye ile nchi ambayo tunanunua.
Yeah.
Kwa hiyo kila siku wao wanaendelea kuongeza wafanyakazi, kuajiri watu, huku sisi tunabaki hakuna kitu. Kwa kuna vitu vingine ambavyo tunapozungumzia kwamba Watanzania wapende vya nyumbani, tutengeneze vitu vyetu kwa wingi, hizi nyanja katika viwanda hivi waangalie kwenye masuala ya kodi, kuanzia kwa hao wanaoleta malighafi za kutengeneza lebo. Lebo unaipata ghali kidogo, boksi lenyewe la kupaki bidhaa unaipata ghali, kifungashio chenyewe unakipata ghali, hali kadhalika hata malighafi ni ya ghali. Kwa mfano sasa hivi malighafi zimepanda sana sana, za kutengeneza sabuni, za kutengeneza shampoo. Wajasiriamali wengi sasa hivi wanalia, wanalalamika, na wengi wao ni kama wameacha, wamerudi nyuma, wanashindwa kununua malighafi kwa sababu na sisi sasa tulivyo sasa, sisi wenyewe tuko wachakachuaji mno.
Mtu amekurupuka tu katengeneza kipodozi kakiingiza sokoni, hakiko kwenye viwango, alafu anaangalia Grace shampoo anauzaje? Anauza shilingi 1000, yeye anaenda anauza shilingi 500 au 800. Kumbuka kwamba mfanyabiashara yoyote ukimpunguzia hata shilingi 50 hata shilingi 100, anatoka kule anakuja. Lakini ukimwangalia Grace kuanzia ile kifungashio alivyokiweka, lebo yake iko smart, imepitishwa na mamlaka zote husika, boksi yake iko smart, vimifuko vile vya ndani viko smart. Grace huyu analipa kodi vizuri, sijui kama unanielewa. Sasa sitaweza leo kuiuza shampoo shilingi 500, nikishaiuza shilingi 500, hizi kodi zingine nazitoa wapi kuweza kuilipa serikali? Lakini huyu anayekuja anauza 500 halipi chochote. Kwa hiyo unakuta sasa watu wa namna hii wanaturudisha tena sisi nyuma, wanakuwa wao wako juu, anamuondoa Grace, anapanda yeye. Lakini sasa madhara yake pia yanatokea baadaye. Mtu anaweza kaa anatumia mara nywele sijui zimejaa mba, mara nywele sijui zimeanza kuwa nyekundu, mara nywele sijui zimeanza kukatika. Yaani kuna vitu fulani ambavyo serikali pamoja na kwamba inaongelea swala la kwamba tupende vya nyumbani na Tanzania ni Tanzania ya viwanda. Kwa hivi ambavyo nimevizungumza, serikali ikisimama hapo ikatilia mkazo, ni kweli Tanzania yetu hii inaweza kuwa ya viwanda, tukatengeneza vipodozi vizuri au bidhaa zozote zingine. Mimi naongelea vipodozi kwa sababu nipo kwenye tasnia ya vipodozi. Kwa hiyo serikali ina kazi pia kubwa ya kuangalia hizi nyanja tofauti tofauti ili kuhakikisha Watanzania tunapenda vya nyumbani, kwa sababu Watanzania tunaweza, Watanzania ni wabunifu. Lakini kiingia kwenye swala la vifungashio na kodi, mwanangu, hiyo ni habari nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo utumike tu uzalendo huo kwa haya ambayo nimeyaongea, ili mamlaka husika pia zikisimama vizuri katika masuala hasa ya vipodozi. Nikiongelea kwenye vipodozi, mimi naamini kwamba sidhani kama kuna mtu anaweza kanunua kipodozi kutoka nje, kwa sababu tumeona madhara ambayo watu wameyapata, na sio watu tu, nataka kupenda zaidi sana kujiongeleaga mimi, lakini kuna watu wengi ambao wanapita kwenye maumivu makali ya kutumia vipodozi ambavyo vimetoka nje, vinaumia kwa sababu Watanzania wamekuwa wengi sio waaminifu. Sijui kama wamenielewa. Nafikiri mpaka hapo wamenielewa kidogo.
Nimekuelewa sana mkurugenzi, na bila shaka basi ombi lako serikali itakuwa imesikia, lakini pia waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo naye hivi karibuni bwana alikuwa amewaaga wafanyabiashara kuelekea nchini Uturuki kule, lakini bado amesisitiza hapo hapo kwenye masuala ya uwekezaji, yani kuelekea Tanzania ya viwanda, amesisitiza hapo hapo. Kwa hiyo bila shaka wizara yake itakuwa imepata taarifa kutoka kwa mkurugenzi hapa Daktari Elizabeth Kilili kuhusiana na ombi hilo, lakini basi mamlaka pia ya mapato Tanzania na taasisi zingine ambazo zinahusika na mambo hayo, basi bila shaka mambo yatakwenda vizuri. Mkurugenzi, unadhani kwa wale wenye dhana kwamba nikipenda vya nje naonekana wa kisasa zaidi, ila nikipenda vya ndani naonekana kama, tutumie lugha gani ambayo inaweza ikawa nyepesi, yani kwamba nimepitwa na wakati,
Inaonekana ni yani nani hauko vizuri, yani hauko vizuri kidani, yani wewe ni wa hapa.
yani una hela umepitwa pitwa na wakati, yani wewe uendi kisasa, wanasema uendi kisasa. Ulishawahi katika makundi mbalimbali kutoa elimu kwa Watanzania wengine kuhusiana na hii kasumba kwamba ukipenda vya nje unaonekana wewe wa kisasa, ukipenda vya ndani unaonekana wewe una hela sijui? Ulishawahi kukaa katika makundi ya watu katika kwa ziara unazokwendaga huko kuwaelimisha juu ya hili?
Of course, kwanza hata kipindi kichenyewe tu ni kipindi ambacho kinaelimisha sana, na naona matokeo, naona watu wengi sasa hivi wameanza kubadilika, na yote ni kwa sababu watu elimu hawaipati.
Yeah, okay. Okay.
Labda nijitolee hata mfano kama mimi, hata mimi wakati nilipokuwa sijapata elimu hii, nilikuwa nadharau sana vitu vya nyumbani. Alafu nilikuwa namdharau sana mtu anaitwa eti mjasiriamali. Naonaga mjasiriamali ni mtu ambaye labda hajaenda shule, unanielewa eh?
Yani kama waingie huko tu mambo yaende.
Yes, aha. Kwa hiyo ameamua tu labda apike hapo mama ntilie, afanye kitu fulani na yeye aweze kujikimu kimaisha. Lakini nimekuja kugundua sio kweli.
Sio kweli, kwa sababu na elimu hii mimi nilianza kuipata toka nikiwa mdogo. Nilianza kufundishwa na marehemu mamangu mzazi kwa sala ujasiriamali.
Okay.
Sawa, japo ndio alikuwa amenifundisha nikawa naelewa, lakini bado nilikuwa na ile dhana ile ya kwamba mimi nataka nisome sana, niwe niajiriwe na nini, niwe na fulani hivi, sijui kama unanielewa. Lakini nimekuja kukuta sio baada ya kuingia kwenye uzalishaji. Sawa, eh? Na hii elimu ambayo naendelea kuitoa watu wanaipokea sana, na hata ninapokuwa naalikwa kwenye ma event ya watu mbalimbali, nashukuru Mungu akishajua Grace Products yuko hapa, huwa sikosagi kupewa angalau dakika 5 za kuzungumza. Kwa hiyo huwa nadondosha dondosha haya na watu wanayapokea, na watu wengi sasa hivi wamekuwa wanaelewa kwa swala la vipodozi vya asili, kwa sababu mara nyingi huwa napenda kujiongelea mimi mwenyewe, na hasa ninapokuwa najiongelea unakuta tayari watu wanajua, kwa sababu mimi mambo yangu yako hadharani, najianika sana mtandaoni, najiongelea ilikuwaje, na watu wanaona kwa macho. Kwa hiyo wakinikuta ile live uso kwa uso, kwa kuona ngozi yangu iko, wanaona kumbe Grace anachoongea ni kweli, kwa sababu ukimwangalia kwenye TV rangi alionayo na ukimkuta hivi live ni yule yule. Sijui kama unanielewa. Na ndio maana mimi sasa hivi hata kutumia vile vipodozi, sijui mnaita nini, angel face, sijui makeup nini, mimi hivyo huwezi kunikuta sasa hivi. Huwezi kunikuta baada ya kupata hii elimu, kwa sababu wengi ma agent wenzangu ambao leo nikiwakuta, nikikutana nao mimi mwenyewe natamani hata kukimbia. Najiuliza, hey, shosti, vipi? Yote hiyo ni makeup. Unajua makeup zinaharibu sana, zinazeesha, ngozi inashuka. Kwa hiyo nawakuta kwamba wao ni kama dada zangu, kumbe mimi ni dada yao. Kwa hiyo nikianza kutoa ile elimu, wapo ambao wanaona kama nawabeza, lakini wengi wao naona siku hizi wameanza kuelimika. Kwa hiyo elimu hii kwa kweli, popote nitakapokaa, hata nikimkuta mtu ambaye namuona kabisa hayuko vizuri ngozi yake, huwa sisiti kumwambia, namueleza na namtolea mfano. Napenda sana kushika ngozi yangu naifanya hivi. Nasema unaona hata nikitengeneza makunyanzi, huwezi kuyaona. Ngozi yangu imenyoka vizuri tu. Lakini mtu namkuta ngozi akifanya hivi unaweza ukalia. Yaani ya. Kwa hiyo mimi naamini kwamba elimu hii ninayoitoa watu wanaelimika sana sana. Kwa hiyo natoa sana elimu sana, sitanyamaza kimya.
Okay, sawa mkurugenzi, muda wenyewe nao sio rafiki sana. Hebu tuna mengi sana. Mimi ninapokutana na wewe huwa tuna mengi sana ya kuzungumza. Nitaka tuzungumze kuhusiana ushirikiano wenyewe wa wajasiriamali katika hiyo wanaita Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu miongoni mwa mipango ni ushirikiano wa kibiashara katika nchi za Afrika Mashariki. Nataka tuzungumzie huko, lakini pia siku nyingine tutakwenda kuzungumza sasa hayo. Lakini hebu turudi, kuna kitu nilikugusia kwamba mara nyingi nikifanya mahojiano na wewe huwa unanigusia, umekuwa muumini mzuri sana wa kusema huwa kwanza najifanyia mimi mwenyewe, alafu baadaye nikipata matokeo fulani ambayo naona sasa haya ni matokeo yenye tija, sasa najitokeza hadharani, jamani ipo hivi na hivi na hivi. Kuna siku ulinigusia kuhusiana na ulikuwa una tatizo la nywele mara baada ya kupata hayo matatizo usema yaliyotokana na matumizi ya vipodozi vyenye sumu, nywele zikawa hazioti hapa katikati. Lakini juzi nikakuuliza mbona nywele zako kwa sasa zinaota, je, imekuwaje? Kuna kitu fulani ulinieleza. Je, na hii ni tuseme ndio hiyo kwanza unaanza kujifanyia wewe mwenyewe au umetumia vya nje ili kurekebisha au inakuwaje hapa?
Narudia tena, nimeshasema kila kitu katika mwili wangu nitatumia kile ambacho nimekitengeneza mwenyewe. Naogopa sana sasa hivi hata kugusa hata cha mtu mwingine tu aliyetengeneza hapa Tanzania. Labda niongee hivyo unaweza ukanielewa, kwa sababu nimepita kwenye wakati mgumu sana, kuanzia ngozi mpaka nywele yangu.
Okay.
Kuna kipindi fulani nilitengeneza mafuta ambayo nilitaka nywele zangu hapa ziweze kurudi, lakini yale mafuta nikawagaia watu baadhi, hata wanaonisikia kwenye kipindi hapa nafikiri wanalifahamu hilo. Wengine zilikubali, wengine zikawa bado, na mimi ni mmoja wapo, hazikurudi. Ila nilikuja kugundua kwamba yale mafuta mengine yalikuwa yanawasaidia wale watu wazazi ambao wananyonyesha watoto, nywele zimeondoka humu, wale ndio ziliota mara moja.
Okay.
Ila sisi wengine ambao kuna hao ambao wanatumia magundi, kuna hao ambao wametumia mionzi ya wale ambao walikuwa na matatizo ya kansa wakatumia chemotherapy. Lakini nywele nao, na mimi ni mmoja wapo, nywele ziliondoka wakati ule nilipopata majibu ya kansa na nini. Na kansa kweli nilikuwa nayo, sio kwamba ilikuwa ipo, lakini kwa uwezo wa Mungu ile kansa iliondoka. Kwa hiyo wakati huo nikiwa na lile tatizo la kansa, ile nywele zilinyonyoka, ziliondoka kabisa. Nafikiri hata picha kama hivyo hiyo hapo unavyoiona. Sasa nilivyofeli kwenye ile, lakini mimi huwa sikatagi tamaa, bado nikanatafuta hizi nywele. Mimi napenda nywele, napenda panki. Sasa hii mnyoa hivi mimi siupendi, yani siufurahia, yani sitokei mimi yule dokta, sitokei. Nataka nitokee yule dokta. Kwa hiyo nikaanza kuendelea tena, nikaendelea tena kufanya tena utafiti mwingine. Nikatengeneza mafuta mengine ambayo naita Grace, nitayaita Grace Hair Booster.
Ah, okay.
Nikaanza kujipaka tarehe 28 mwezi wa 6. Leo ni tarehe 10. Na tarehe 28 nilianza kupaka, nywele zilikuwa hamna kabisa. Lakini leo ukiziangalia unaona paka najiamini, unaona paka nywele nimeziachia leo, najiamini, najikubali. Kwa hiyo nimeona kwamba kumbe inawezekana.
Maki sio nazidi.
Kwa hiyo naamini haya mafuta nimewagawia tena na wewe una kipara, nataka wakione. Nimekupa na wewe. Nataka na wewe na mimi tuwe mashuhuda.
Yeah.
Lakini sasa leo kabla mjaja hapa, nafikiri mmenikuta niko na dada mmoja.
Ya, tumkuta kuna mgeni mmoja kwa anazungumza naye hapa.
Yes, huyu dada alipoona kwenye mtandao wa kijamii akanipigia simu. Akaniambia, dada, mimi mwenyewe nina tatizo kama la kwako. Nikamwambia, sikiliza my dear, mimi singependa kuwapa watu ambao siwafahamu. Nampa mtu ambaye namfahamu. Hii bado niko kwenye majaribio, itakapokuwa tayari nitakuambia. Akaniambia no, na mimi nahitaji kuwa mmoja wapo wa majaribio. Sikuamini haya maneno. Huyu dada katoka South Africa, kapanda ndege, kaingia jana. Leo kanipigia simu, dokta, niko hapa maeneo fulani, naomba nije kwako nichukue ile dawa, yale mafuta. Kweli ndio huyo mmemkuta kaja hapa. Nikamwambia mafuta yangu haya uliyoyaona sijaweka chochote, hii harufu utaiweza? Kaniambia mimi hata kama nanuka harufu ya niko tayari, lakini mimi ninapenda urembo sana. Naye alikuwa na kansa, maskini ya Mungu, alikatwa ziwa. Kwa hiyo akatumia ile mionzi, nywele anasema zikawa zinapukutika hivi zinaondoka. Kwa hiyo zilizorudi zimerudi, ambazo hazijarudi hazijarudi, na kama ulivyomwona ananyoa kipara, sio kwamba anapenda. Nikampa hayo mafuta. Kwa hiyo na yeye nasubiri ndani ya mwezi tuone nywele zake zikoje. Lakini huyo uzuri nimempiga picha, ila zitakapokuwa sasa zimekuwa tayari, naamini kwamba siku moja nitakuja kufanya naye kipindi hapa. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia kwamba utafiti huwa napenda kujifanyia mwenyewe. Sipendi kumfanyia mtu mwingine utafiti. Natakiwa kwanza nijiridhishe mimi, nione kabisa hichi kitu kinawezekana. Sio kwamba nimesikia tu ukichanganya hiki, ukichanganya hiki, ukifanya hivi, ukifanya hivi kinasaidia kitu fulani. Wewe umejaribu? Na je, umetumia muda gani kuangalia, kujifanyia utafiti kwamba hicho utakachokiandika kwamba kinafanya ndicho? Na ndio watu wengi wanaferi hapo. Anakoroga tu mikorogo yake, anapaki kwenye na chupa, haya unakuwa mweupe siku tatu. Yeye afanye.
Tumesiku tatu.
Sio kama unanielewa.
Nimekuelewa sana mkurugenzi.
Yeah.
Mtazamaji, tuseme basi hatuna la ziada. Ni mkurugenzi huyo mtendaji wa kampuni ya Grace Products, Daktari Elizabeth Kilili, akifafanua mawili matatu haya tu ambayo kama umesikia tulikuwa tunazungumza na vitu kama hivyo, lakini kama kawaida yangu tukiwa tunaagana huwa anasema nina mengi sana, huwa anapendaga kuzungumza, lakini ndivyo hivyo tena. Wafuate basi katika mitandao yetu ya kijamii, kampuni ya Grace Products ukiwafuata kwenye mitandao ya kijamii ambayo unaiona hapo, basi mambo yatakwenda vizuri zaidi. Lakini pia wapigie simu kwa namba ambazo unaziona katika runinga yako hapo, kama unahitaji ushauri, unahitaji kitu chochote, kuna swali unataka ulize, unataka kuonana nao, basi mambo yote yanakwenda vizuri sana. Tukushukuru sana, na hadi kufikia hapa tuna la ziada katika kipindi cha Grace na Asili Yangu. Mimi ni James William. Mgeni wangu ni Daktari Elizabeth Kilili ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Grace Products. Sote kwa pamoja tukwambie tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea. Asante na kwaheri.